Shalom, shalom, shalom. Mwanafamilia wa Ukombozi, Mungu akubariki sana. Ninamtukuza Mungu kwa ajili ya asubuhi nzuri, asubuhi ya baraka. Mungu ametupa tena neema tuone asubuhi nzuri hii. Nichukue nafasi kabisa kwanza tumshukuru Roho Mtakatifu. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako. Umekuwa Mungu mwema sana kwetu, tumeona nguvu zako na tumeona fadhili zako za ajabu. Baba, tunaona neema, tumeona umetuamsha tukiwa wenye nguvu na yenye afya njema. Sifa na utukufu tunarudisha kwako katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kuwa mwanafamilia wa maombi ya ukombozi. Naamini kabisa Yesu analo jambo kubwa la kufanya katikati yetu. Nikukumbushe kwamba tarehe 1 mpaka tarehe 3 tunayo maombi makubwa sana. Na maombi ya kuziombea familia zetu, kuombea uchumi wa familia, uzao, pamoja na kuinua maskani ya familia. Haya ni maombi makubwa ambayo yatafanyika tarehe 1 mpaka tarehe 3, na tutakuwa tuna mfungo wa masaa 12 kuanzia asubuhi mpaka saa 12 jioni. Lakini pia saa 2 tutakutana hapa kwa maombi makubwa sana kupitia channel yetu hii ya YouTube, wanafamilia wote. Lakini pia kuna WhatsApp group, unaweza kufuatilia hilo tangazo na ukatuma maombi yako kupitia namba ya WhatsApp. Lakini pia ukajiandaa kwa ajili ya sadaka yako muhimu sana kwa ajili ya watoto yatima, ambapo utaenda kuwaona pale Bethel Orphan Fund. Mungu akubariki sana. Wakati tunapoanza maombi haya asubuhi ya leo, copy link ya mwanafamilia, share, pelekea rafiki yako na jamaa yako. Na kupitia maombi haya anaenda kumfurahia Mungu sana, na itakuwa ni baraka nyingi sana kwa Bwana. Lakini pia utakuwa umefanya kazi ya Injili, utakuwa umehubiri na utakuwa umewafikia wengi pia. Lakini usiache kusubscribe kwa sababu kumbuka ndipo unaendelea kupata maombi makubwa ya kuhakikisha kwamba ile nguvu na lile kusudi ambalo Mungu ameliachilia ndipo sasa Mungu anakwenda kulitimiza. Nichukue nafasi hii kukuletea kichwa kinachosema Bwana futa laana. Bwana nifutie laana, au Bwana niondolee laana. Ujue kwenye kile kitabu cha Zaburi 109, na hapa ndipo ninapotaka tusome vizuri. Ukisoma Zaburi hii 109 utakutana inazungumza habari ya kujivika vazi kama laana, na ndipo utagundua kabisa kwamba kuna laana ambazo zinaweza zikatumwa zikaribu hatima za watu. Kwa hiyo tunapoamka asubuhi lazima kwanza tuzitengue laana kabla hatujaendelea na kitu chochote, kwa sababu ufalme wa giza siku zote huwa anatuma laana kushambulia na kuua hatima za watu. Naamini kabisa kupitia maombi haya mkono wa Mungu unaenda kutusaidia na jambo kubwa linakwenda kutokea. Ninatamani pia nisome kidogo hapa Zaburi hii 109 kuanzia ule mstari wa 26 mpaka mstari wa 31. Zaburi 109 mstari wa 26 mpaka mstari wa 31. Biblia inazungumza na maneno ya Bwana anasema hivi: E Bwana Mungu wangu, unisaidie, uniokoe sawasawa na fadhili zako. Nao wakujue ya kuwa ndio mkono wako wewe Bwana umeyafanya hayo. Mstari wa 28 anasema, nao walaani, bali wewe utabariki. Wameondoka wao wakaaibishwa, bali mtumishi wako atafurahi. Oh, glory to Jesus. Anasema mstari wa 29 anasema, washtaki wangu watavikwa fedhea, watajivika aibu yao kama joo. Anasema, nitamshukuru Bwana kwa kinywa changu, naam nitamsifu katikati ya mkutano. Anasema, maana atasimama mkono wa kuume wa muhitaji amwokoe na wanaoihukumu nafsi yake. Haya maneno ya Daudi, hizi Zaburi zina siri nyingi sana. Daudi anaingia kwenye maombi makubwa sana kwa sababu aligundua kuna wanaomtumia laana na waliotamani kumuona Daudi anaanguka. Na hapa kati ya vitu vingi watu wengi hawajui ni kwamba wakati wewe upo unaendelea, kuna wanaokusudia wakuangushe, wakutumie laana, wakuangushe kwenye familia, Watume laana waue watoto wako. Watume laana washambulie uzazi wako. Watume laana washambulie kazi zako. Watume laana. Yaani kuna watu ambao wenyewe wamekusudia ili mradi tu mambo yako yaharibike, ili mradi tu mambo yako yaharibike. Na mambo yako yanapoharibika wengine wanafurahi. Mambo yako yanapokwenda vibaya wengine wanafurahi. Ndoa yako ikiharibika watu wanafurahi. Kazi yako watu wanafurahi kukuona umekosa kazi, uko nyumbani umelala. Watu wanafurahia kuona unafanya biashara na hiyo biashara haileti matokeo. Watu wanafurahia kuona maisha unayoishi ni ya ovyo. Yaani watu wanafurahia. Sasa lazima tuingie kwenye maombi makubwa kama alivyoingia Daudi. Mambo haya ndiyo yanayosababisha watu wanarudi nyuma, ndio yanasababisha watu wanakata tamaa, ndio yanasababisha watu maisha yao yanazidi kudhoofika. Unashangaa unafanya kazi lakini matokeo hamna. Unashangaa huna matokeo yoyote na unajiuliza shida nini? Kumbe kuna watu ambao wametuma laana ili maisha yako yaharibike. Msikilizaji wangu, na hapa kuna siri kubwa sana ambayo nataka nikwambie. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Hesabu sura ile ya 22 na utasoma kuanzia mstari ya 20, kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 7, utagundua kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Baraki pamoja na Balaam. Baraki alipoona taifa la Israeli linakuja na wana nguvu kubwa, Biblia inasema alienda kumchukua mganga wa kienyeji anaitwa Balaam. Alivyomchukua yule Balaam akamleta, akamwambia, naomba unilaanie Israeli kwa sababu naona wana nguvu kunishinda mimi. Biblia inaeleza siri ya ajabu sana pale. Yule mganga alipokuja akaanza kutamka, wakaajiri uganga kwenye ile sura, kwenye ile mstari wa 7, wakaajiri uganga na wakaanza kupiga taifa la Israeli. Haya mambo si mambo mepesi. Na tunaona kwenye ile sura ya 23 tunaona yule mganga wa kienyeji anamwambia Balaam, anamwambia sikiliza, nenda ukaniandalie sadaka 7 na ng'ombe waume 7, lakini ukisimama hapo na mimi nitasimama kwenda kulaani taifa la Israeli. Unaweza kuona haya mambo yapo. Haya mambo yapo hata kama huyajui. Kuna watu ambao wanasimama kulaani maisha yako bila wewe kujua. Kuna watu wanasimama kulaani hatima yako bila kujua. Unaona, unapoamka asubuhi, ambia Bwana, tengua laana, tengua laana. Bwana, tengua laana. Lazima, lazima laana zitenguliwe. Usipo hizi laana kutenguliwa, utakutana na matatizo makubwa ambayo hata huyajui. Majanga yaishi, matatizo yaishi, vita haishi, unapambana sana lakini hakuna matokeo. Bwana, tengua laana. Lazima ufike mahali mwambie Bwana, nitengulie kila laana iliyo mbele yangu asubuhi ya leo. Kama wamenilaani ili maisha yangu yaharibike, wamelaani maisha yangu yaharibike, wamelaani biashara zangu ziharibike, wamelaani watoto wangu wasifanikiwe, wasisome. Lazima ifike mahali mwambie Bwana, nitengulie kila laana. Na ukiitengua laana kabisa, laana hiyo inaondoka. Laana hiyo inaondoka. Lazima ujifunze. Ndio maana Daudi anasema, Bwana Mungu wangu nisaidie, uniokoe sawasawa na fadhili zako. Anaomba msaada. Kama Daudi aliomba msaada, wewe kwa nini usiombe msaada? Daudi mwenyewe alikuwa ni jemedali. Kwa nini anamuomba Mungu msaada? Kwa nini na wewe usiombe msaada? Kaambia Bwana, hebu naomba unisaidie Mungu, hii laana ifutike, wamenitumia mambo mabaya. Umeona, anasema Bwana, anasema Bwana Mungu wangu unisaidie, uniokoe sawasawa na fadhili zako. Daudi anatamani aokolewe. Nao wakajue ya kuwa ndiwe mkono wako wewe Bwana umefanya haya. Anaambia wakadhihirishe kwamba huu ndio mkono wako. Lakini anasema mstari wa 28, anasema wao walaani, bali wewe utabariki. Wao wanalaani, wanatangaza laana usiku kucha, wanatangaza ulaaniwe, maisha yako yafe, hatima yako ife. Kuna watu wameshatangaza wewe ulaaniwe, huwe ni mtu tu wa majanga, mtu wa mateso, mtu wa matatizo, mtu wa shida. Fika mahali mwambie Bwana, mwambie Bwana, tengua laana. Wao watalaani, lakini anasema wewe utabariki. Oh my Jesus. Oh yeah.
Naomba asubuhi ya leo Mungu atengue laana. Wao wamelaani, lakini wacha Bwana akubariki. Mungu ageuze kibao. Asubuhi ya leo ageuze laana zao. Baada ya laana itokee kuwa ni baraka. Oh, glory to Jesus. Anasema bali wewe utabariki. Unaona? Anasema wameondoka wao wakaaibishwa. Baada ya wewe kuaibika, basi wacha wao wakaaibike. Kama wao walikusudia waibike, wacha wao wakaaibike. Haleluya. Kama wenyewe walikusudia waibike, wacha wao wakaaibike. Haleluya. Kama wao wanalaani, mwambie Mungu, wewe tengua, badilisha. Kama wao wamelaani, basi geuka. Wao wamelaani, lakini Yesu anafanyaje? Yesu yeye anabariki. Habari njema asubuhi ya leo, kuna baraka ambayo Mungu anakwenda kuiachilia. Habari njema asubuhi ya leo, wenyewe wamekulaani, lakini Mungu anaenda kukubariki. It doesn't matter. Yesu anaenda kukubariki. Haijalishi unapitia majira gani mabaya, Yesu anaenda kukubariki. Haijalishi unapitia ndoto gani mbaya, Yesu anaenda kukubariki. Kama wao wametuma laana, usizae, usiolewe, usipate kazi, usiinuke kibiashara, kiuchumi, kimafanikio, leo tunaenda kutengua katika jina la Yesu. Na naomba unifuatishe maombi haya. Sema, Baba yangu, Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo, asubuhi ya leo nimesimama mbele zako katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo nimesimama mbele zako katika jina la Yesu. Kila laana walionitumia asubuhi ya leo ninaitengua katika jina la Yesu aliye hai. Kila laana walionitumia asubuhi ya leo ninaitengua katika jina la Yesu. Popote ulipo sasa, anza kuomba, fuatisha na mimi, tengua laana zote kwa damu ya Yesu Kristo. Rika mando robo shaka rika baba sotoro koriamanda maya koria masikaranda rebe sheke. I speak in the name of Jesus Christ. Baba, natengua kila laana, laana iliyotumwa kwa mama huyu, kwa baba huyu, kwa kijana huyu, kwa binti huyu, kwa yoyote anayenisikiliza. Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, Biblia inasema, Daudi anasema wao laani, lakini wewe utabariki. Kila laana ya magonjwa iliyotumwa leo naitengua kwenye nyumba yako. Laana ya matatizo kwenye nyumba yako naitengua. Laana ya shida kwenye nyumba yako naitengua. Laana ya kutozani naitengua kwenye nyumba yako. Laana ya kutoolewa naitengua kwenye nyumba yako. Laana ya kutopiga hatua naitengua kwenye nyumba yako. Laana ya kutopandishwa cheo naitengua. Natengua hiyo laana kwa damu ya Yesu. Laana ya kutozaa ninaitengua. Laana ya kutofanikiwa ninaitengua. Laana ya kutoinuliwa ninaitengua. Laana ya kutobarikiwa ninaitengua. Laana ya matatizo ninaitengua. Laana ya magonjwa ninaitengua. Rika baba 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 baba. Natengua laana, natengua laana. Riaka baba baba. Laana ya magonjwa naitengua. Laana ya ajali naitengua. Rika baba baba baba. Kila laana waliokutumia, laana ya majanga waliokutumia, laana ya majanga waliokutumia, leo natengua, leo natengua, leo natengua. Rika baba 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 baba. Rokoria baba sika. Endelea kutengua, endelea kutengua. Ika baba shenderera. Riakarabase. Rokoko shandara baba. Rikerererere. Omba, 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 omba. Tengwa yorana. Riama sekere. Rokoria mama. Rantara baba baba. Tengua, tengua kila kilio, tengua kila habari mbaya, tengua laana za vifo, tengua laana za vifo, tengua laana za vifo ya mapema. Riama sokororo shandara baba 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 baba. Nina tengua ya laana. Rianda rikaribo shekerere reterere senterere rokoria baba senterere kwa damu ya Yesu aitengwa yorana mandariba kuria rekerere shenterere natengwa yorana riamando robobosha rikarababa baba baba riantarabasitararoshi rekerere shenterere kwa damu ya Yesu naitengwa laana hiyo kwa damu ya Yesu. Shika baba baba baba, rindara baba baba baba, riakara babasha, rotoro shandara baba, rikantara baba, riakariebe shente, roshandara baba baba baba. Naitengwa hiyo laana kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Shika baba baba, riandara baba, roshandara baba baba baba. In the mighty name of Jesus. Natengwa hiyo laana, natengwa hiyo laana, natengwa hiyo laana. Mandarika rika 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 rika, kwa damu ya Yesu Kristo. Shindara baba baba, anza kuomba, anza kuomba, tamka, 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 mwambie Bwana, mwambie Bwana, naachilia baraka, naachilia baraka, naachilia baraka kwa damu ya Yesu, naachilia baraka kwa damu ya Yesu. Shika baba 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 baba, rikanta rikantoro, shika baba baba, rata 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 rata, naachilia baraka. Bwana Yesu, kwenye nyumba yangu nitafurahi, maana imeandikwa ya kwamba wao walaani, bali wewe utabariki. Rika baba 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 baba, rikandara baba baba, na mtumishi wangu atafurahi kwa damu ya Yesu Kristo. Naleta furaha kwenye ofisi yangu, kwenye kazi ya mikono, kwa damu ya Yesu. Baba, Baba, naleta furaha kwenye nyumba yangu, naleta furaha kwenye mji wangu, naleta furaha kwa uzao wangu, naleta furaha kwa damu ya Yesu Kristo. Hii furaha ingie kwenye nyumba yangu kwa damu ya Yesu. Tamka maneno, hiyo furaha ije kwenye nyumba yako in the mighty name of Jesus. Rosha kababa baba, na achilia furaha kwenye mji wako, kwenye kazi yako, pandishwe cheo, uinuliwe, uolewe, uzae watoto kwa damu ya Yesu. Neema ifunguke, baraka zifunguke, biashara zifunguke, ufurahi sasa. Asubuhi ya leo, amka uanze kufurahi, amka uanze kushangilia, amka uanze kupiga kelele, mwambie Bwana, tayari nimeinuka, tayari nimefanikiwa, tayari nakwenda kuuza sana, tayari nakwenda kubarikiwa sana, tayari nakwenda kunyanyuka sana. In the mighty name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus. Mpigie Roho Mtakatifu makofi, anza kumwambia Bwana, ninafurahi, ninafurahi, ninafurahi. Raba ba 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 ba. In the mighty name of Jesus Christ. Asante Bwana Yesu kwa ukuu wako na uwezo wako ajabu, katika jina la Yesu Kristo. Mtu mmoja aseme amen. Mungu akubariki sana. Ulikuwa unafuatilia maombi haya, mwanafamilia wa Ukombozi. Nichukue nafasi kabisa kukualika sana kuchukua copy link hii na share, peleka kwa maelfu ya watu waendelee kumfurahia Mungu asubuhi ya leo. Lakini zaidi ya yote ni jambo la muhimu sana, chukua sadaka yako na uweza kupanda sadaka yako, ifute laana na igeuze laana kuwa baraka. Na mwisho kabisa niseme tu kwamba usiache maombi ya tarehe 1 mpaka tarehe 3 mwezi wa 8. Itakuwa ni baraka nyingi sana kwako na sadaka yako kwa ajili ya watoto yatima. Mungu akubariki sana, nikutakie siku njema. Shalom, shalom, shalom.